Therefore do not cast away your confidence. Remember confidence in God. It has a great, kanisa, it has a great reward. Na munisikie kwa sababu haya maneno nimwambie hii session ya kutabiri, lakini niwaambie juzi Mungu akanipa neno, nilikuwa nashiriki kuhusu the fatherhood of God. Hebu sema the fatherhood of God. Kanisa, sema the fatherhood of God. Na one thing about fathers is that fathers are supposed to train their children. Is that true? Is that true, church? Kwa hivyo baba yetu ni trainer. Hata kama mwaka huu kile umeshikilia kitajaribiwa, usikiweke chini. Kama tuko pamoja na hakikisha umenipatia amen. Hata kama kitajaribiwa usikiweke chini. Tuko pamoja? Nikawa naambia watu askari wao wakiwa training, kwa sababu wanajua the reward the training carries, huwa wanaita training. Sisi raia ndo huwa tunasema wanateswa. Is it true, church? Hello church? Si ni kweli? Na kwa hivyo hata kama the trainer atatrain askari na uchungu na ateswe, hakuna mahali huwa wanadharau the trainer. Are we together, church? Kwa sababu wanajua there is no training that is pleasing as at that time. Hakuna training inakuwaga tamu at that point. Ndio mnasikia hata ikukuja kesha sio tamu until ushike ujue ni training nafanywa. Wakati mwingine Mungu wetu atatukubalia tuingie katika jangwa. Kuna askari huwa wanakufia training, lakini training haikuwa inafaa kuwaua. Lakini ukikubalia hiyo process na useme it may be a painful process, lakini nitaipita. Naongea kama mmoja ambaye amepitia hizo process. Hadi wakati unafika unauliza, kweli hizi mambo tunaambiagwa zinafanyikaga? Huko sio zitakuja kufanyika. Lakini when you embrace the process, Mungu huwa anakupatia amani isiyo ya kawaida. Ukiangalia neno unasema, hata Musa hakuishi jangwani wakati ulifika. Hata Ibrahimu hakuishi akitembea, hata kama aliambiwa enda katika taifa ambalo nitakuonyesha, hakuishi kutembea. Unajua every process, every training, every wilderness has a timing. Is that true? Ikiisha unachomoka ukiwa sawa. Lakini kuna watu ambao if you fail to cooperate with God, training itakumaliza na ikae. Lakini sikiza, I know I'm a child of God. Tuko pamoja? Kuna mzee aliniambia kuna training huwa anapea watoto wake kwa sababu wako na gari, watoto wamepata pesa. Na anasema the way I am today ni vile mzazi alikuwa anakuachilia shule, wakati mwingine hana pesa, una survive. Huko ni kwa akili zilifungukia. Akaniambia kama baba, kuna wakati naambia watoto wangu na leo siendi kanisa mapema, anajua kile anafanya, anawaambia shika hii pesa, enda hata wewe kanisa leo. Si anajua hii pesa atapanda matatu. Si amezoea gari ya baba yake. Akiingia matatu kwanza za kwetu zinaitwa nganya. Ukiingia unaona gari vile iko na mapicha zingine huko ndani ni kama za Nairobi. Ukisikia muziki na umezoea baba yako na daddy punguza sauti. Daddy usiniwekee hii ingine. Si amezoea hivyo? Anaingia matatu. Si amezoea kukalia kiti yake? Matatu anaambiwa wewe songa. Na hapo huwezi ukasema nimelipia kiti yangu. Alafu kama nikuvuka kwa barabara najionea gari, jioni mtoto anakuja anaambia daddy, daddy. Lakini akitoka, kai baba yangu kwani hata yako na nini? Kwani gari ni ya nini? Kwani hizi pesa ni za nini? Jioni anaambia daddy, daddy, mimi unajua nilisikia konda vile alitukana mtu fulani. Huyo mtoto kutoka hapo kuna lessons ako nazo. Is that true? Hata sisi kama Mungu amekubalia upitie kitu fulani, uamini hautakufa. Sikia, nasema uamini hautakufa. Our Father is a trainer. Don't hate the trainer because of the training. Embrace the process na uamini utachomoka ukiwa dhahabu. Today wakati ambapo kama kwa mfano nilipokuwa nikipitia hiyo issue, one of them, hiyo ya mtoto, ambao nimewapatia just one of them. Jamani, unafikiria nilikuwa nasikia vizuri? Kumbe hapo ndo nilijua kuna possibility ya ukose kulala na uamuke uende uhubiri na ushinde.
Na leo hiyo shuhuda wakati nimewapatia mumesikia, zimesikia hiyo testimony iko na power. Testimony zinazalia kwa jangwani. Sasa wewe kuna yule jangwa yake itakuwa kwa ndoa sio nzuri. Sikwambii uvumilie ati, sikwambii ukae hivyo na useme ni kama hii ndio maisha. Ni kwa sababu baada ya leo kuna watu wanazalisha breakthrough. Wengine wanatoka kwa jangwa baada ya leo. Hello? Wengine watazalisha wokovu wa mabwana zao na bibi zao. Wengine watazalisha amani kutoka hapo. Na ikiwe hapo ndipo huduma yako. Wewe ukikaa na kina mama, hiyo ushuhuda yako ndio inafanya upate sauti. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mtu amenielewa. Are we together? So kuanzia leo, na niseme ya mwisho because nimwambie ni session ya kuprophesy, ni kuondolea shaka zote. Mimi ni mwalimu wa hesabu, na ukifunza hesabu maswali inaitwa problems. We call questions problems. Wazazi, si mnakumbuka hizo shida zilifanya watu wakadharau hesabu? Kwa sababu hakuna mtu anapenda shida. Yule mtu mwenye aliendelea na hesabu ni yule ambaye hizo shida uko tayari kukutana nazo. So hata wale wanapenda hesabu sio kwa sababu wanajua hizo shida zote, ni kwa sababu hata kama ukiulizwa upate x, wewe umepata x ni 3 na wewe umepata 1000, utatafuta vile utafanya hadi upate ikue 3. Na nikajifunza hivi, nikiwa mwalimu nikiandika shida kwa ubao, hiyo shida ni yangu na ni ya wanafunzi. Nikipata jibu ninajiekea, nikipata jibu naonyesha wanafunzi wengine. Wacha nikuambie, hiyo shida jibu utakalotoka nalo litasaidia wengine wengi. Now, one of the ways I know God uses me is in words. Kuna mtu nimeambia kitu, inaweza kuwa wote hawajaelewa, lakini kuna watu wawili, watatu, wanne, watano, sita, saba, 10, hilo neno ni lao. Hebu sema amen vizuri. Ya kwamba hiyo shida ukitoka na jibu itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Do you know already nishaanza kukutabiria hiyo shida haitakuua. Hiyo shida haitaua hiyo ndoa. Hiyo challenge haitafanya ufunge hiyo biashara. Natangaza utavuka wewe. Utavuka kutoka hapa pa matarajio hadi kuona matarajio yako yametimia. Sema amen in Jesus name. Sasa niliwaambia unaweza ukazalisha uponyaji. Unaweza ukazalisha ushindi. Unaweza ukazalisha breakthrough. Unaweza ukazalisha wokovu wa familia yako. Unaweza ukazalisha matokeo ambayo unatamani. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Na baada ya leo kitu kimoja ambacho nitawaambia, na nimewaambia leo, Mungu akiinua manabii hapa ambao wanajielewa na watabiri na wangojee kuona ikifanyika, then my assignment today itakuwa imetimia. Semeni amen. Because I know I came for an assignment na nimekuja kuequip manabii. Semeni amen. Kama wewe umekubali wewe ni nabii, sema amen. I declare that in Jesus' name we are going to birth our victories. I declare this year we shall not be victim of anything. Mando koba rosa keda beganda ba. I declare we will not be victims of anything. Mahali ambapo ukiangalia unaona unahitaji ushindi, tutazalisha na kinywa. Mtu aseme amen. Nataka nikwambie vile tutazalisha kwa sababu hiyo ndio tutafanya. Kujenga, sema kujenga. Haya, already nishaanza kusema mwaka huu. Hebu sema nyuma yangu, declare this year I will give birth to healing. Haya, sema nitazalisha uponyaji. Na hebu nisikie, inaweza kuwa ni familia yenu ndio mgonjwa. Inaweza kuwa ni biashara yako ndio mgonjwa. Wewe utazalisha uponyaji katika jina la Yesu. I said utazalisha uponyaji. Inaweza kuwa ni ugonjwa wa ndoa ya ndugu yako, utazalisha uponyaji. Natangaza kwa sababu ukiinuliwa kama nabii hauinuliwi kwa sababu yako peke yako. Natangaza mwaka huu hata mahali ambapo kuna biashara. Ndio sababu umesikia this lady amesema alimwambia na asante because imesemekana ni ukweli watu wa vitunguu wanaenda kanisa, lakini ameangalia akaona hiyo shida ni kwa sababu wewe kupitia maneno ya kinywa chako Wewe utazalisha uponyaji wa hiyo mafikira ambayo ni mgonjwa. Kwa sababu ukisikia mtu akifikiria hivyo, sikumaanisha kuna mahali mafikira imegonjeka, haibehave inafaa kufikiria. Ukiangalia hapo kwenyu unaona watu wa vitunguu, stock inakaa ni kama siku 5, ni kumaanisha kuna ugonjwa hapo. Wewe ukiangalia zako unaziambia na wewe store, hello hello hello. Ukiangalia store yako unaiambia na wewe store, ha? Kazi yako sio kuweka vitu, kazi yako ni vitu kuwekwa zikipita. Kwa hivyo ukiangalia shelf unaziambia na nyinyi shelf, nyinyi sio store. Nyinyi kazi yenu ni mnaonwa, mnanunuliwa. Hello? Unakaa ukiangalia hizo biashara zingine unasema Mungu, watakatifu wote ambao wanafanya kazi hapa, kama ni mahali unafanya kazi, ukiangalia ni kana kwamba hiyo biashara iko karibu kuanguka, unasema katika jina la Yesu, whatever problem there is katika biashara hii, natangaza kuwe na uponyaji. Hata kama your boss hatajua ni wewe, bora unajua kuna kitu kitafanyika. Nasema katika jina la Yesu. Say in the name of Jesus. Natangaza mwaka huu tutazaa, nimesema tutazaa breakthrough. Ni kumaanisha ukifika mahali na uone kana kwamba kuna ukuta, wewe usiibe ukuta, ujue there is a breakthrough. Praise the name of Jesus. Nasema leo watu ambao watatoka hapa ni watu ambao watajenga ndoa zao. Nikisema hivyo unasema amina. Watajenga ndoa zao, watajenga familia zao, watajenga watoto wao. Nasema watu ambao wako hapa ni watu ambao watajenga maisha yao ya kiroho. Kuna watu watajenga hata nyumba zao na midomo yao. Bwana Yesu asifiwe. Najua Pastor Kamau amewahi kuja hapa na akawapea hii story ya vile nyumba yake, Nyumba yake alipoingia ati haikuwa na viti. Ati alikuwa anaingia anachukua remote kwa akili, anawasha TV na hakuna TV kwa nyumba. Alafu anapanguza kiti yenye hakuna, anakalia hiyo kiti na anaanza kuona kwa kichwa chake. Hello. Na ni ukweli leo ukienda kwa Pastor Kamau, that man built his house na maneno kwanza. Na alikuwa tu ananiambia Benjamin, he is one of the people that prophesied to me, akaniambia tutaenda mataifa. Kuna wakati ningeenda kwake, hebu sikia, kuna wakati ningeenda kwake hata mavazi sina, hata fare sina. Ananiombea na ananiambia, unajua wewe tu ndo utaenda mataifa. Last year nilipokuwa nikienda aliniombea akaniambia, nilikuambia utaenda. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo hii ile nyumba amejenga, sijui katikati yetu wachungaji kama kuna mtu amejenga a house as modern, you've seen that house as modern as the one that he has built. But I know that man aliishi kujenga na maneno, aliishi kujenga na kanisa, alijenga na apostle. Huh? Unasikia Mungu akimwambia ajenge Heaven's Gate, anaanza kujenga na anasema mwaka huu tutajenga nyumba 4. Ashaanza kujenga already. Hiyo city ambayo anajenga alianza kutuambia kama miaka 10 iliyopita. Anatuambia na tutajenga city. Akaona ni kana kwamba watu wenye anaongea kuhusu city hawashiki, akawapeleka Nigeria wazee kadhaa na wachungaji kadhaa. Wakaenda wakaona, oh, kwa hivyo ni ukweli kuna city inaweza jengwa na kanisa. Sasa ndio hiyo. Amekuwa akituambia tutajenga kanisa ya watu 50,000. Si ndio hiyo kanisa inajengwa? City sasa hii imeanza kuinuka, anasema na hadi anatuletea plan, anasema hizi ndizo nyumba ambazo tunajenga. Anafika mahali hata hatujaanza, si amefika mahali kwa sema tutajenga. The moment anatoa plan anasema hizi ndizo nyumba tunajenga. So kwake ashaanza kujenga. Can I tell you, ujenzi hauanzagi wakati unaanza kuchimba. Ujenzi unaanzaga hapa na hapa. Anybody, na nimewaambia hii sio ya wale wameokoka peke yake, hii ni ya watu wote. Semeni amen. Amen. Na hii joto nimewambia hii session ya kujenga, kuna watu watajenga biashara zao. There are people that are going to build their businesses. Sikiza, wengine ni kuzalisha, watazalisha biashara. Mwaka hii Mungu akaniambia kuna biashara atanipatia. Do you know nilifanya nini? Nikataka kujua ni biashara gani. Sitakwambia saa hii, sisikia mani ya kusema. But do you know nilichora plan ya vile hiyo biashara itakuwa. So nimebakisha nione nyumba. Nikipata hiyo nyumba, nishajua hiyo biashara vile itakaa, nishajua mahali counter itakuwa. Hello.
Sasa wewe hata kama utaanza na kibanda, chora kibanda na usiseme tu kibanda inakaa hivi hivi, hapana. Chora kibanda inakaa ni kama kitu unique. Sijui kama mnanielewa. So kuna watu ambao watazalisha biashara na wale ambao washazalisha biashara tutazijenga katika jina la Yesu. Kabla haujaijenga na pesa, utaijenga na maneno. Ninatangaza kuwe na wajenzi hapa katika jina la Yesu. One of the graces ambazo nimepokea kutoka kwa baba yangu ni za kujenga. Na ndio sababu nasikia nimesema mwaka huu lazima kuna nyumba yangu nitajenga. Haiya, kwa sababu hiyo neema nimeiona ikijenga vijana maisha yao ya kiroho, ikijenga vijana na watu wowote ambao ninaaminiwa, ninaona ukiwajenga na wanakuwa kitu cha maana. Ninatangaza watu ambao watajenga katika jina la Yesu. Asijui kama mnielewa. I am a builder. Glory to God. Hebu pea builder mwingine high five. Mwambie you are a builder. Mwambie you will build. Haujamwambia kama nabii. Nabii anaongeaga akiwa na mwambie you will build. Sawa basi msalimie badala ya high five. Msalimie ni kama mtu anapatiana unabii, mwambie this year you will build. Mwambie you will build and complete the building. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopatiwa ibada ya vijana, kwa sababu sisi kanisa letu la vijana tunakuaga, I think kila Jumapili huwa tunakutana more than 500 kuanzia 6 to 9:30. Na sasa jamani, usiseme ati unajua hiyo ni Kingdom Seekers, hata wewe utanielewa. Kama mtu amekuja hii madhabahu kwa sababu ya hii neema, ni kumaanisha hata wewe ukiaminiwa vijana, mtu akikuja ana expect neema ambayo iko juu ya reverend na pastor ndio inafanya kazi, si ni ukweli? So kijana akikuja na amevutwa na hii neema ya baba na hiyo neema vile inakaa, wewe what do you think? Sina maanisha ni hata uaminie Mungu. Na wakati mmoja babangu Apostle alipokuwa akiniintroduce kwa vijana akasema, let what has made me make you. So that's the grace I carry. As simple as that. Bwana Yesu asifiwe. Nimewambia hiyo ndio ujue nini unaangalia. Ukiona kijana kama kuna God has made me in some way and some measures has made an extension of that grace. Na ndio sababu unakuta watu ambao wanapenda baba, mimi mtanipenda. Because si alisema chenye kimenifanya kikufanye. Kuanzia hiyo wakati nika realize anybody that loves my father, when we meet, when you hear me speak, you will love me. You will not be able to explain a lot, but you will love me. Yeah? Sasa, so, yeah. Yeah? Already, you will love me. Because there is a grace inaitwa favor. Na natangaza hiyo neema hata nyinyi muipokee katika jina la Yesu. Na nimesema muipokee in Jesus name. Sasa, because ukiniona hapa, I've not come just with the anointing upon my life. I've come also in the spirit of another man. Say amen. Now listen. Nilipopatiwa hiyo ibada, nikaamini kuna mambo yataanza kufanyika. Lakini kuna things began to happen hapa na pale, usiniulize mambo gani. Nikaona vijana wameanza kupungua. Nikaona vijana wameanza kupungua. Kuna sababu zilifanya wapungue na nilikuwa nazielewa. Lakini let me tell you, nilibaki nikiwa nimesimama ya kwamba wakati apostle alisimama alitangaza there will be a revival ya vijana hapa katika Kingdom Seekers, na akasema mtabeba moto, mtaipeleka kwa mataifa, akatangazia finances, na nikakoma nikasema itafanyika. Can you say with me, it shall come to pass? Asiwasikie vizuri, sema itafanyika. Ukiwa nabii ukisema kitu unajua itafanyika. Is that okay? Na wacha nikuambie, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu inakaa ni kama haifanyiki. But I can tell you today, mambo ambayo tulikuwa tukitabiri saa hii tumeanza kuyaona. Semeni amen. Juzi nikaambia vijana, nataka mnielewe, nikaambia vijana kuanzia 6 hadi 7 tunakuwa tunaombea revival na tutakuwa tunaombea county, Afrika na dunia. Kwa hivyo kila asubuhi huwa tunaweka map, tunaweka map ya Kenya. Tunasema we declare revival among the young people in Mandera County. We declare revival in Machakos County. Tunataja county zote. Hello? No, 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 no. Ni kukua nabii. Na unaambia media, weka sasa Africa. Revival among the young people in Cameroon. Revival among the young people in Burundi. Na wacheni niwaambie, mkisikia vijana wa Kingdom Seekers wameanza kwenda hiyo mataifa, msistuke.
Ni kwa sababu kuna kitu wanajenga. Haya, kuna kitu wanajenga. Kwa hivyo nikitumwa huko, kwa hivyo kama nimekuja huku, sijakuja tu huku hivyo, nimekuwa nikiombea hii kaunti. Bwana Yesu asifiwe. Yeah? Kwa hivyo nikikuja si kuanzisha naanzisha. Praise the name of Jesus. Alafu tunaingia map ya dunia, tunasema the continent of Asia. Yeah? The continent North America. Unaambia hiyo ingine Africa. Unazitangazia. Wewe uko na biashara. Mungu alikuambia hiyo biashara itakuwa inauzia nani? Si ni ubariki mpaka watu wenye, kama wewe unauza kitunguu, unaombea mpaka wasafiri. Baba, katika jina la wasafiri wote wafike leo. Na kwa sababu unawaombeaga, wakikuja hapo unaona wamekuangalia, nataka ule mama. Nataka ule mama. Ule mama aniletee kitunguu. Hauelewi ni nini, lakini kuna kitu ushaanza kushikanisha. Are we together? Praise the name of Jesus. Kwa nini nikienda kila mahali lazima nipatiwe niongee na vijana? Because this is how nilizoea kuunda huduma ambayo Mungu amenipatia. Kuna wakati hata ningeenda kufunga, naenda kufunga kwa nini? Kuombea vijana. Sijaenda kuombea mahitaji yangu. I'm praying for the youth. That is why anywhere I go, Mungu huwa anasababisha napatiwa vijana kuongea na wao. Na sisi tuko nao hiyo ibada nyingine. Wahakikisha wako, because I'll be prophesying to the days of their youth. Lakini hebu sikiza, tunajenga. Kila mtu aseme tunajenga. Natangaza watu watakaojenga hata mabiashara in Jesus name. Hata kama ni biashara ya mume wako, asubuhi mume wako akiamuka, ha? Hata wanaume hatupendi kuombea wanawake zetu. Mimi wangu akiniombea hata magoti huwa nasikia nitaipiga. Hata sio kusikia, huwa anapiga wakati mwingine. Because anakuombea na upendo, anakuombea akijua hii biashara ndo tunakula jamani. Anajua hii mikono lazima ibarikiwe. Na hata kama hayuko, popote ulipo, mtangazie, mume wangu, the work of his hands is blessed. Niko katika maisha yake. Biblia inasema alipata kitu kizuri, sio kwa sababu ya hii urembo, hapana. Alipata kwa sababu kupitia mimi kuna kibali. Unatangaza my husband is favored. Popote atakapoenda amekubalika. Na unatangaza mume wangu hatashushika. I always pray for my wife. Huwa ninamwekelea mikono hivi namwambia, in the name of Jesus, every potential in you will come out. Nasema kila kitu. Nilimwambia Mungu hakukutuma tu unisaidie. Mungu alikutuma kwa sababu uko na kitu. That's why nilikuwa naambia Reverend, naambia every time I see a husband and wife serving together, it's such a joy. Are we together, watu wa Mungu? Hata kama mzee amelala na anaua anakaa kana kwamba hakuna kitu inachomoka kwa maisha yake isipokuwa kutafuta pesa, unatangaza Mungu, mimi najua you gave me a man that has a purpose in your kingdom. Natangaza, let there be light in his mind. Aya, hello. Let there be light in his mind. Sababisha potential, kila uwezo uko ndani yake uchomoke. Bwana, fungua mume wangu macho aone zaidi ya shida ambazo tuko nazo katika jina la Yesu Kristo, na zile suluhisho uliweka ndani yake sababisha zichomoke. Watu wangapi wako na wame hapa? If you have a husband, lift up your hand. It shall happen. Wengine, even if you will pray for your children. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Huh? Juzi tulipoenda Germany, because tulienda na yeye, akapatiwa siku moja asalimiane, nikampatia asalimiane. Karibu ibadilike ni yeye anahubiri. Hadi wakasema the next time tunawaita sasa tutaki asalimiane, hata yeye ahubiri. Are you seeing that? Lakini ilianza mahali. Whether I'm seeing it or not, whether naona ama sioni, huwa ninatangaza chochote kiko ndani yako kichomoke. Akiwa amelala ama hajalala. Watoto wangu nikiwashika hivi, ukiwa umeshika mtoto, sio kulia, sio mtoto nyamaza. Wakati mwingine you are spiritual. Mtangazie na wewe hautapotea vile wengine wanapotea. Wewe hautakuwa kinyangarika. Biblia inasema wewe ni baraka. Biblia inasema watoto ni kama mishale mikononi mwa wenye hodari, si ndivyo? Unamwambia wewe hautakuwa mshale ya kunidunga, wewe ni mshale mkononi mwangu. In other words, mahali unafaa kufika wewe lazima utafika. Unaangalia mtoto unamwambia mimi sitakuombolezea ukiwa hai. Hapana. Wewe hautapotezwa na kile kinapotezaga wengine. Sikia, hata huyo mtoto akienda akae kama anapotea kidogo, hiyo maneno huwa inamfuata, anarudi. Kama wewe ni mjenzi sema amen. Nataka ujitangazie kwa dakika moja, utangaze mwaka huu kuna kitu nitazaa.
Fanya hivyo in the name of Jesus. Nataka uanze na kusema mwaka huu kuna mambo nitazaa. Na kama unajua kuna kitu utazaa, useme kile unazaa. Ninatangaza my tongue is anointed. Natangaza leo napokea upako katika kinywa changu ya kwamba mwaka huu kuna vitu nitazaa na mdomo wangu. Ukiangalia ndoa yako kuna kitu hakionekani, tangaza nitazaa financially. Mimi pesa hazitanisumbua mwaka huu. Lazima nizae progress, lazima nizae kusonga mbele. Mwaka huu lazima kuna kitu kitazalika. Katika biashara yangu mwaka huu lazima nizae another level. Lazima nizae faida zaidi in the mighty name of Jesus. Ni mambo gani unataka kuona? Kuzaa ni yale mambo hauone. Mwaka huu katika jina la Yesu ninatangaza in the name of Jesus, nitazaa amani mwaka huu, nitazaa breakthrough. Mahali kuna kani kana kwamba unaukuta. Mwaka huu nitazaa shuhuda. Natangaza kuna shuhuda zitazalika katika hiyo ndoa, shuhuda zitazalika. Sisikii mtu akitangaza katika kanisa hili shuhuda zitazalika, katika department yetu shuhuda zitazalika. Ukiwa wa kamera unasema, unakaa ukijua mwaka huu lazima kuna kamera ingine iongezeke. Wacheza vyombo, najua hapa kuna ndugu wanasema ya kwamba mwaka huu lazima tuongezeke kwa sababu kazi inaongezeka. Natangaza mwaka huu, oh my God, lazima nitazaa shuhuda, shuhuda za kipesa, shuhuda za kazi ya mikono yangu. Mwaka huu lazima nizae kitu. Mwaka huu lazima nizalishe kwa maneno ya kinywa changu. Kuna maneno, mambo ambayo hayaonekani lazima yataonekana mwaka huu. Arekabaganda bashakatayaba. Ninatangaza kile ambacho hauoni katika familia yako, kile ambacho hauoni katika maisha yako, nitazaa kiwango kingine. Kama huwa ninaomba lisali moja, unakaa ukijiambia hata Peter walishindwa kuomba wana wa, lakini baadaye walitembea na ishara na miujiza. Ninainua watu ambao watazalisha mambo yasiyo ya kawaida, watazalisha mambo yasiyo ya kawaida. Kama ni wakulima watazalisha mambo yasiyo ya kawaida. Kama ni ndoa yako, kuna shuhuda, kuna shuhuda utazalisha wewe kwa maisha ya watoto wako, kuna shuhuda. Nasema kuna shuhuda zitasikika. Kalabaratosha katayaba. Jitangazie mwaka huu nitajenga, nitajenga na maneno ya kinywa changu, nitanena. Oh my God. Oh, kuna watu wataangalia, ukisikia tunaenda hata crusade za kila mwezi, tunaenda kuzaa wokovu, tunaenda kuzaa wokovu wa wengi, tunaenda kuzaa uponyaji wa wengi, tunaenda kuzaa mabadiliko kwa maisha ya watu wengi. In the mighty name of Jesus. Rekabeganda bashakatapa. Yale mambo ambayo unatarajia kutoka kwa Mungu na bado haujayaona, unatangaza yataonekana. Wewe ndo unajua nini unataka kionekane. Oh my God. Legabagada bashakatayaba. Kuingia kiwango kimoja, kukaa kiwango kimoja, lazima ifike mwisho mwaka huu. Kama ni kipawa chako unasema lazima kuna breakthrough. Makorebeganda bashata. Ninatangaza katika jina la Yesu, mwaka huu ninainua manabii watakaozalisha vitu hata kwa ujirani wao. Wengine utaona mtoto ambaye hajaokoka kwa ujirani, na ukimwangalia unasema huyu mtoto atakuja kuokoka. Hata kama amepotea unasema huyu atakuja kupatikana. Ninasema watu watazalisha wokovu wa watoto wao, wokovu wa wame zao, wokovu wa wake zao. Kadabakota yadeba. Umepewa nguvu na mamlaka ya kuzalisha vitu na oh my God. Kuna watu watakuwa wanaenda kwa ndoa zao, wanaona hakuna amani. Ninatangaza kuna watu watakuwa wanasema let there be peace. Wengine wanasema let there be provision. Wengine wanasema let there be healing. In the mighty name of Jesus. Jitangazie mwaka huu nitajenga kipawa changu. Mwaka huu nitajenga maisha yangu ya kiroho. Mwaka huu nitajenga hata vitu ambavyo havionekani. Oh my God, mwaka huu kuna vitu nitajenga, nitajenga. Wengine wataanza kujenga nyumba zao physically. Oh my God, na vinywa. Unasema na siku moja nitajenga kwangu, hadi hiyo maono ianze kuonekana. Nasema wengine Kuna kitu utazalisha. Nasema kuna kitu utajenga. Utajenga. Nani anasema nitajenga maisha yangu ya kifedha, maisha yangu nitayajenga? Shetani hatakuja kubomoa. Hatakuja kubomoa, kwa sababu utajenga ukiwa ndani ya Kristo. Nitajenga ndoa yangu, nitajenga watoto wangu, nitajenga familia yangu, nitajenga. Kama ni biashara utajenga. Kama wewe ni employee na umepewa kazi, wewe ni kama Joseph, utajenga hiyo biashara. Ukienda kwa hiyo biashara unaitangazia faida ya hii biashara. Hata kama umepewa kazi, unatangaza hii biashara lazima isonge mbele. Na wewe ile wakati utaona umechaguliwa ukiwa manager, kwa sababu there is a reward. Kuna thawabu, kuna thawabu. Kolibaganda bashakatapa. Simama kama nabii nikuombea, alafu utaketi chini. Rekabe ganda bashataba. Simama tu kalebo shererebo koshataba. Nasema kuna watu watajenga hata mijengo ya kiasilia. Madobo shakata. Inua mikono yako. Hiyo mikono nasema spiritually. Mikono ndio huwa inajenga physically, lakini vinywa vinajenga spiritually. Ninatangaza upako wa kujenga. Naachilia upako wa kuzalisha kile ambacho hauoni kinafaa kuonekana. In the mighty name of Jesus. Nasema katika jina la Yesu, utazalisha vitu. Wengine watazalisha na wiki moja, wengine watazalisha na mwezi moja. Kurabashakataya deba. Wengine watazalisha na miezi miwili. Oh my God, koriba shakataya ba. Wengine watazalisha na miezi miwili, wengine watazalisha na miezi mitatu, lakini natangaza upako huo ushuke sasa. I release an anointing, an anointing ya kuzalisha. Oh my God. Lega barakata ya deba. Makata pashakata ya ba. Oh my God, naachilia upako wa kuzalisha. Kuna watu wataona, my God, kuna watu wataona kitu ambacho kinahitajika katika hili kanisa. Saa hii kuna watu wataanza kuona huo mjengo mwingine wa hili kanisa. Oh, rakabaganda bashakatapa. Wewe utazalisha kitu katika hiyo department. Wewe utazalisha kitu katika hiyo familia, mahali ambapo unafanya kazi. Inamaanisha kuna kitu hakijakuwa kikionekana, kitaanza kuonekana kwa sababu yako. Mungu atakufungua macho, utaona ambacho hakiko kinafaa kuwa. Lega barakata ya deba. I release that anointing. I release the anointing ya kuzalisha kwa maneno. Anointing ya kuzalisha. The anointing ya kuzalisha in the mighty name of Jesus. Sikia, kuanzia leo utakuwa unaongea mambo kwa ujasiri. Ninaposema hivyo, kuna ujasiri unaingia watu. Ayayayaya kataya beganda pa. Ninaposema hivyo, kuna uoga unaondokea watu. Kuna shaka zinaondokea watu. Kuanzia leo utakuwa unasema inafanyika, hata kama haijafanyika physically. Utakuwa ukisema kitu unaanza kukiona kwa akili zako. Aleko parakata kapaka sheteba. Oh my God. Upako wa watu watakaojenga ndoa zao na familia zao. Marobe koshetebekata. Wale ambao the anointing of God is on you, natangaza ushuke huo upako. Oh my God. Kolibe kozakataya ba. Sio huyo mmoja, kwa kila mmoja there is an anointing. Araba shekerebe koshataya daba. I release the anointing of the Holy Ghost now. Hey! Wale ambao walikuwa wanaongea mambo na vinywa vyao, vinywa vyenyu vikaingia unyonge, na achilia huruma ya Bwana sasa, utakaswa vinywa. Aya. Najua tutamalizia tu, lakini najua kwa kila mmoja, wewe amini. Nasikia ndani yangu ya kwamba kuna watu wa kuzalisha mambo watafanyika. Utakuwa unafika ayeketekezeketekapa. In a count of 3 I release an anointing. Wengine utaanza kurealize, ukifikiria jambo uoga unaondoka. Utarealize kuna shaka imeondoka. Ukiangalia mambo kuna ujasiri unaingia. Holy Ghost, kaloshataya. Holy Ghost, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana akishuka juu yako lazima uongee. Waliokuwa wananyamaza, Leo hii pokea msamaha wa Bwana kwa huruma zake. Umenyamazia hali nyingi, umeharibu mambo na kinywa chako. Leo utakaso. Yesu akasema mumesafika kwa sababu ya kile nimenena. Sasa nakubalia Roho. In a count of three natangaza vile tu umesimama, it shall happen. Sikiza, that anointing will come upon you. Na wakati huo upako utashuka, yale maneno yatakuja kwa kinywa chako, anza kuyatangaza. Spirit of the living God, thou art welcome and confirm your word even in the hearts of your people. In a count of three, 1, 2, 3, let it happen. Ule upako unashuka juu ya watu ni upako wa kutabiri. Rakala barado shererebo shata. Ariana makota yadaba. The power of God is in the house already. Nguvu za Mungu ziko hapa tayari. Natangaza upako. Hey! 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 Korabashakatayaba. Oh my God, natangaza wale ambao shetani aliiba sauti zao, akasema wewe, oh my God, wale ambao sauti iliibiwa, hiyo sauti irejee sasa. Hiyo sauti nasema irejee, na kurejeshia sauti wewe. Nasema narejesha sauti. Yule ambaye ni kana kwamba ulipunguziwa sauti kwenyu, katika biashara yako ukapunguziwa sauti, na achilia nguvu. Watu wengine hata usiku wakiota wanalia rais wawezi wakaongea. By the power of the Holy Ghost, every power kala kusha katayapa. Unaweza ukaona kuna watu hawaongeagi physically, kumbe kuna mabubu wa kiroho. Now in the mighty name of Jesus, by the anointing of the Holy Ghost, nafungua vinywa vya watu, vitazalisha na vitajenga. Vinywa vifunguke, sauti zifunguke. Hata waimbaji ambao wako hapa, nanenea sauti zenyu, ninaachilia upako wa Bwana kwa hizo sauti, the anointing, the anointing, the anointing, the anointing. Hey, kalabarararabokoshetapa. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Oh my God, nasema ni sauti zinafunguliwa. Wengine utasikia kuna koo zinafunguliwa by the anointing. Ifanyike sasa. Nasema ifanyike, ifanyike, ifanyike. Let it happen, let it happen, let it happen. Ifanyike, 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 ifanyike. Unaweza ukawaleta hapa mbele hao. Sio hao peke yake, hata wewe. Nakuita nabii wa kwako. Ninakuita nabii wa maisha yako. Hey. Watu ambao wameshindwa kuomba, sauti za watu ambao walishindwa kuomba zifunguke sasa. Maroko shekete kabakatapa. I release the power of God from on high. Wale ambao walikunyonga koo, wengine shetani alipiga ngeta, hawawezi wakaongea. Oh, shetani amesababisha hauwezi ukatangazia ndoa yako. Anataka tu ongea vibaya. Wawekeni tu hapa in the name of Jesus. Lega kata kapa shekete kapa. Right now in the name of Jesus. Wote ambao mlikuwa mnaongea lakini maneno yenu yamejawa na unyonge, huo unyonge ufike mwisho. Nitawaambia wakati ambapo kile kiko kwa mgongo wangu kitashuka. Nasema ifanyike. One, let it happen. Two, in a count of five again. Naisikia na ikiisha tu hivi nitawaambia. I declare let it happen, let it happen. Leta hata huyo dada, mleta hapa. Kolibe zogadigaba. Sio hawa peke yake, kila mmoja. Wengine Mungu amekuja kuwapatia booster, lakini wengine wamekuja kutolewa from the scratch. Shetani alikunyamazisha, ndio sababu hata watoto wako hawasikii. Nimekuja kurejesha sauti, nimekuja kurejesha sauti. Watoto hata wale ambao wawezi oh, receive it, take it, take it. Nasema ichukue, chukua, take it, take it, take it, take it. Kalabarata shakatapa. Naachilia uweza urejee in the name of Jesus, urejee huo uweza urejee in the name of Jesus. Kalabo shataya. Oh my God. Nasema urejeshewe sauti wewe.
Rejeshewa sauti. Nasema watu warejeshewe sauti. Sikiza. Watu wengi Roho wa Mungu akikuja juu yao, kuna matarajio mengi wako nayo, lakini sikiza. When the Spirit of God comes upon you, he makes you speak. That is why wengine walipewa ndimi, tongues. So when the Spirit of God comes upon you, hata wale ambao walipatiwa ndimi ni kumaanisha speech yako inafunguliwa. Do you know what is happening right now? Kuna watu mnaongezewa volume kwenyu. Kuanzia saa hii ukiongea maneno yako itakuwa na uzito. Utakuwa tu unasema ni kama simple, lakini unamwambia wewe utapona. Unamwambia na mwaka huu kutakuwa na expansion. Kama unataka Mungu akuongezee volume. Unajua kuna watu wakiongea hata hali waziwasikizagi, shetani alifinya sauti iko volume 2. Hausikikagi, lakini your voice can be amplified. I declare by the power of the Holy Spirit. Inueni tu mikono yenu. Thank you Holy Spirit. Na kwa sababu sio mimi napatiana sauti, na hata mimi nikisema hivyo hata yangu inaongezwa. Roho Mtakatifu karibu, rejeshea watu sauti kwa huruma za Mungu. Wengine wako na sauti wanapatiwa boost. Yes. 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 Oh yeah. Nitawaambia kitu ikishuka na kinashuka. The moment something is offloaded from my shoulder, I know it has happened. Yes, Jesus. Nasikia nashuka. The name of Jesus. Watu warejeshewe sauti. Watu warejeshewe sauti. Mabubu wa kiroho. Haya. Yes. Just believe it. Hata macho yako tu yafunge. It's happening. Watu wengine hata huwa hawaneni na ndimi, utaanza kuzinena saa hii. Inua tu mikono. Those ones who don't pray in tongues, receive a voice. Huyo kuna sauti yake imeongezewa. Na sio kusema ni hiyo peke yake, it is by faith. It manifests differently. Thank you Jesus. Wenye ukoma walikanyaga na ukoma wao, lakini Mungu alifanya ikasikika kama jeshi. Hiyo ndio huu inafanya kunaweza kuwa kuna manager, lakini wewe sauti yako Mungu amekupatia unasikika. Hata manager anasema vile Farao alisema, kuna mtu ako na sauti akapatiana Yusufu. Natangaza hiyo sauti. Inua hiyo sauti ya keyboard in 2 minutes, hata mimi nitanyamaza. Holy Spirit.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu, mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Oh, kimbilio jingine kama wewe Bwana, napenda nikae nawe ewe Bwana wangu. Oh my God. Inua tu mkono wako koribo shataya daba ilabo shakataya de. Vile Mungu anafanya na moja ndivyo anafanya na wengine. Oh, ribo shakata paroze kete kaba. Thank you Jesus. Nawe ewe Bwana wangu,
Nipenda Roho wako awe ndani yangu, sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu.
kama unaomba endelea tu. Sina mwingine,
Yesu,
sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine. Sisikii ukisema sina mwingine.
mwingine, sina mwingine, sina mwingine, sina mwingine.
Baba, tunakiri hatuna mwingine, hatuna mwingine kando na wewe. Ninatangaza sauti zetu zimetiwa nguvu. Makalabashitedebokoshataba. Utakachoongea usiogope tena. Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza katika mfano wake, hivi kwamba yale mambo aliyoumba mwanadamu aendelee. Kama hakuna amani, ukisema iwe na iwe. Wanafunzi wa Yesu wakaenda kumwamsha, jamani, ati Yesu kuna mawimbi. Yesu akawauliza, nyinyi wenye imani haba. Ina maana Yesu anawaambia nilichofaa kufanya, kile ambacho nimefanya hata nyinyi mngefanya. I declare the impartation of the spirit of faith in Jesus name. Na shaka zote ziondoke. Unaweza ukapigia Yesu makofi tunapoketi. Amen. Father, thank you. Lord, we thank you for your daughters in Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Lord. Kalabo shata. Let's take our seats briefly. Vile ambavyo Umesikia mmoja ukipokea, sikiza, Roho wa Mungu akikuja juu yako, one of the evidence, kuna mambo utanena. Are we together? One thing, one of the influences za Roho Mtakatifu ni influence ya kile utasema. One of the influence ya Roho Mtakatifu ni kile utakacho sema. Wangapi tunakubaliana kuna volume tumeongezewa leo? Ukifika hapo kwa ujirani, ukiangalia hii plot kuna vile sijui inakuwaga na manini, ni utangaze hii plot na itangazia amani na kuwe na amani bila shaka. Are we together? Kwa sababu imani yako ni katika Mungu. Nipatie 1 Samuel chapter 3 verse 19. The anointing. Can somebody say the anointing? Mimi huu ndo upako na waombea, kwa sababu hiki ndicho kitu kimoja Mungu aliniambia ni muombe anipatie katika mwaka huu katika kiwango kingine. Lakini yale maneno ambayo nitasema next, dadi, ni kwa sababu Mungu hata ukipatiwa ukiwa na natumia mifano ya askari na hakikisha na madaktari, hakikisha nitajichunga nisi, lakini kisema yenye sio kweli nitarekebishwa. I believe wakipatiwa the armory, there are instructions that follow. So it is one thing to be equipped, to be empowered with what you need. But it's another thing kupatiwa mawaidha na maelekezo ya vile unafaa kutumia. Kanisa, mumenielewa ya kwamba tulisema mdomo wako ni raw? Semeni raw material. Spiritually, mdomo wako, hii mdomo, ile maneno inatoka hapa. So umesikia kuna kitu inaitwa the produce of your mouth, the fruit of your lips. Ati maneno yako inaweza kuwa raw material, unaweza kuwa ukijenga. Na wacha niwaambie, unaona penye uliacha kujenga maisha ya mtoto wako, hapo ndipo mjengo ilifika. Jenga hadi yafanyike. Unaona hiyo department, kama mumeaminia revival hii mwaka EMALI, ndio sababu unasikia watumishi wanaendelea tu kusukuma, kwa sababu ni usukume hadi uione. Speak it until you see it. Are we together? Na kwa sababu sikia, hebu let us read 1, 2, 3. So Samuel grew, and the Lord was with him, and let none of his words fall to the ground. Umeshika hiyo? Hii ndio mpango ya Mungu tangia mwanzo. Huh? Genesis chapter number 2 verse number 19. Genesis chapter 2 verse number 19. Inasema hivi. Hebu tuende tusome. Out of the ground the Lord God formed every beast of the field, every bird of the air, and brought them to Adam. To do what? Kanisa, tuende pamoja. To do what? Tusomeni hiyo Kiingereza because that's where something is. He brought them to do what? Kwa hivyo ameletea Adamu mtihani. So Mungu anajua majina ya hawa wanyama, lakini anataka aone kama atawaita vile yeye angewaita. Hii ni kabla mwanadamu hajaanguka. Alafu Biblia inasemaje? And whatever Adam called each living creature, that was its name. Imeeleweka? Imeeleweka? Mungu alimletea wanyama. Mungu alikuwa anajua farasi ni farasi. But he brought them to see how he would name them. In other words, he's giving a test kama the man akona mfano wangu, like God. When you begin to do this with your mouth, you have taken the likeness of God. Are we together? Whatever name he called, that was it. That is why nimesema one of my mandates kwa vijana ni ya kwamba sitaachilia watu wapatie kizazi changu majina, kizazi potovu, kutupa. Wazazi, wacha niwaambie, hiki kizazi sio kutupa. Dunia haitatupatilia vijana majina na sisi tumenyamaza. I'm calling my generation a Holy Ghost generation. I call my generation a Naboth generation. Ni kumaanisha hawatauza urithi wao.
I call my generation an Esther generation. Kizazi ambacho they know how to submit their parents, under their parents. And even when they rise to kingship, huwa hawabebwi na maringo kama Vashti, they still serve the purposes of God. I call my generation a Ruth kind of a generation. Are we together? I call my generation a Caleb generation because they will take their mountains. And whatever I'm calling my generation, it shall come to be. Ndio sababu unasikia na mimi naamini kuna wakati I will see stadiums, whether ni mimi nitakuwa hapo ama sio mimi. The day I come, I go to a meeting, imejaa vijana na Roho wa Mungu anatembea. That will be a joy. Whether it is me or anybody else, I'll be there in the crowd worshiping. Yes, I'll be there. So, watu wa Mungu, when God brings the situation of your children, sometimes he wants to see how you will call it. God told you your child is a big businessman. God told you that your child is the deliverer of the family. But when you see her, you call her a prostitute. Let me tell you, I don't know what the parents of Rahab were saying, but a prostitute delivered her family. It doesn't matter. You know your husband is a great businessman. He's a minister of the gospel. Your husband is a great, ya kwamba one day you had a dream this man will become a CEO. Mlipooana alikuwa anakuambia vile atafungua sijui biashara gani. Wewe kwa mawazo yako be calling him that. Mlikopokuwa mkipendana kuna vile alikuwa. Isibadilike kama kabisa you still have faith na hiyo imani imerudi. You still be calling him what God calls him. And one day you will see it coming to pass. Hello? Are we together, church? You will see it coming to pass. Nataka mpokee the following instructions. Wangapi tumekubaliana na hilo neno ya kwamba this year none of our words will fall to the ground? Lakini wacha nikwambie, there are instructions. Are you ready for the instructions? Are you ready for the instructions? The anointing has been released. Lakini askari apatiagwi bunduki aende ashoot vile anataka. Si amepewa instructions? So si wewe umepatiwa raw material? Si wewe umepatiwa an instrument of power? Ah, come on, church. Uende ukijua, mimi ukienda ukijua hivi itasaidia. That your tongue is a raw material. Haujapatiwa tu upako, niyo neema imerudishwa. That your tongue is a raw material you can build. Raw material za kiroho za kujenga maisha ya watoto wako. Even God is building us into spiritual houses. That your tongue, your words are tools for building. Tools for building. Number 3, tulisema your tongue is also an instrument of power. Number 4, your tongue is a method. Kuna biashara naaminia Mungu, sijui nitafanyaje niipate. Hiyo maneno yako ni method. Anza penye uko. Start from where you are. Now, these are the instructions. How do you use these words? Where and how you use your words. Where and how you use your... Hello church, niongelesheni nikumaliza namaliza already. Hata ni kama tumeomba. Nikusikia nilisikia Mungu ameweka ndani yangu tusimame tuombe. And I thank God because there is something that he has restored in our lives. Amen. Sikia. And who is sick here? Nani mgonjwa hapa? Mom's mama. Somebody else? I was going to the next point nikaambiwa I pray for someone sick. I don't know your condition, ma'am. Mimi sijui hali yako. Lakini nisikize. Niangalie tu. And the church will say amen. But the reason of what Jesus did at the cross, I declare those conditions are past tense. Mama, umenielewa?
Nimeambiwa niite hiyo ugonjwa past, kitu ambacho kimepita. Nimeambiwa niite huo ugonjwa kitu ambacho kimepita. And therefore, in the name of Jesus, I call that sickness past. And I declare hata mawazo yako na yatoa kwa huo ugonjwa katika jina la Yesu. My confidence is in what Jesus did at the cross. The Bible says you are healed. Let it happen in Jesus' name. Amen. You will testify of it. Clap your hands to Jesus for them. Can I prophesy to someone? When word comes, everybody can hang on it. Whatever that is in your life that is past, ni kumaanisha you're not supposed to be living in that. Whatever thing that is in your life and it is past tense to God, we push it back in the name of Jesus. Hey, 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 you're not hearing me. I said whatever is past in your life and it is visible in your present, we cancel it and erase it. Whatever is past in your life, I call it past. And I disconnect that past from your present and your future. In the name of Jesus. Now, listen. Thank you, Jesus. Where and how you use your words. Hii hata sitaelezea because mnajua. Where and how you use your words. Number one, in prayers. In where? Come on, church, talk to me. Where? Shout it well. Sio kusema peke yake unasema, as you shout prayers, God will give you the spirit of prayer. In what? Na nataka unielewe. Mimi sio point peke yake nawapatia. I am partnering with the Holy Spirit to program us. Maombi yako haitajawa na complain. Maombi yako itajawa na neno ama unabii. Oh, kalabashirerebokushata. Oh my God. Thank you because you are ushering me in another level of the anointing. Kadabo zekedi gozaga. Father, thank you because of the doors that you open. I'm already praying. Are you seeing the example? Oh, thank you. Thank you. Ni asante kwa sababu mapenzi yako ni nisonge mbele. Asante Mungu kwa sababu ya biashara hii. Kwa sababu ya mahali umenifikisha ni asante. Natangaza mahali unataka nifike nitafika. Oh, mahali unataka nifike nitafika. Maombi yako yajawe na maneno yanayotabiria chochote unaombea. Are we together? Are we together? In prayer. Everybody say in prayer. Number 2. So Philippians 4:6 says, make your needs known to God with prayer and supplication. Amen. Mungu, nakabidhi kesho ya biashara hii. Nakabidhi biashara hii mikononi mwako. Na hiyo naombea the 5 years down the line of my business. Wale watu wenye waombeagi biashara zao 5 years down the line hawaonagi zikipitisha 5 years. Yeah. Wale ambao tunaombea PCCI HQ. Father, thank you for the 5 years. Kama wewe ni kiongozi wa vijana, sio kiongozi wa Sunday school. Father, I thank you for the Sunday school department. I commit it at your hands. 1 year to come, 2 years to come, 3 years to come. Oh my God. Thank you because we are growing bigger. Kalabo shererebo kosha. Thank you because we are growing bigger. Thank you, Lord, because you are the one that is helping us to grow bigger. I declare we can only grow bigger. Declare in Jesus' name. Say amen. Number 2, in declarations. In declarations. In declarations. The Bible says, this is Deuteronomy 22, verse number 28 or 29. Check. You shall declare a thing and it shall come to pass. You shall declare a thing and it shall come to pass. Angalia 28. You shall declare. Mimi natangaza ya kwamba tutakuwa watu wa madeclaration. Ukisikia umekasirishwa na kitu sana, kasirishwa nao na useme, ha? Na mimi natangaza hii biashara haitaishi hivi. Hii biashara itasonga mbele. Mimi sitakuwa na shida kama sijauza. Natangaza hii maneno ya kutouza ishindwe. Mimi sitashinda nikisumbuka juu ya watoto wangu. Watoto wangu watafanyika wa maana. Sio kusema hapo. Mimi hao watoto wanakaa wajinga. Ni kama ni makumbavu wanakaa kama Wacha mwingine aite watoto kubavu, lakini sio wewe. Are we together? What the spirit. Can I tell you, you are a prophet to your children. You are a prophet to your children. You are a prophet to your business. You shall also declare a thing and it will be established for you. So light will shine on your ways. Kutangaza. Unajua matangazo ni gani? Ni vile tulitangaziwa hapa na mama. Unatangaza na assurance. Mashirika ya wiki hii tutaenda kwa mama. Sio ndio matangazo? Yaani kitu kimeingia ndani yako. Mimi najitangazia. Hakuna kurudi nyuma, nasonga mbele. Asi wewe unajielewa? Mimi natangazia watoto wangu. Kwa mfano, one of the declaration. Na nasema hivi because my confidence is in God. Ninatangaza mimi sitazika watoto wangu. Mimi sitazika watoto wangu katika jina la Yesu. Na ninatangaza hakuna mtoto wangu ambaye atatoka hii dunia kama hajatimiza kusudi lake. Ninatangaza kwangu hakuna mtu ambaye atatoka hii dunia hatatolewa na magonjwa. Natangaza hatatolewa na ajali. Natangaza hatatolewa na uchawi na uraguzi na urawiti wa watu. Hakuna yule ambaye atatolewa hii dunia kabla hajakamilisha kazi yake. Na ninatangaza mimi nitatimiza siku zangu. Na unasema in Jesus name. Nimekupatia dakika moja, tangaza kitu hata kama hatusikii. Nimekupatia dakika moja, ongeza hiyo sauti ya keyboard. Tangaza kitu kuhusiana na watoto wako, kitu kuhusiana na mume wako. Nakaa hivi nasema, natangaza mume wangu, natangaza mke wangu, sio my disadvantage. Natangaza ndoa yangu haitakuwa disadvantage. Natangaza ndoa yangu haitaniletea uchungu mimi. Natangaza uchungu ambao ndoa yangu imeniletea ufike mwisho. Natangaza bia yangu haitakauka. Natangaza mwezi huu. Natangaza mwezi huu. Najua neno la Bwana limesema the path of the righteous is like a shining light. Natangaza mwezi huu, mahali ambapo nilikuwa January sitakuwa hapo February. Natangaza kila siku haitaniacha mahali niliachwa, kwa sababu the Bible says them wamgojeao Bwana, either wanapaa na mabawa kama tai, ama wanakimbia bila kuchoka, ama kutembea bila kuzimia. Hakuna mahali Biblia inasema wamgojeao Bwana wanaketi chini. Natangaza hakuna mahali nitasimama. Biblia inasema mumekaa katika mlima huu kwa muda mrefu. Anawaambia songeni. Wakati ambapo wana wa Israeli, Exodus chapter 14 and verse number 15, walifika kwenye bahari ya Shamu. Oh, wakaanza kulia, angalia tumefika mwisho. Mungu akawauliza munalia nini? Akawaambia endeleeni kusonga. Hata mimi nasema hata kukae ni kana kwamba kuna ukuta. Kazi yangu sio kulia, nitasonga mbele. Ninatangaza kila siku I'm making a step. Natangaza there is progress. Hii expansion haitafanyika kila siku. Wakati mwingine unaweza ukaona kana kwamba haifanyiki, lakini baada ya mwezi unarealize kumbe nimepanuka. Kila maeneo ya maisha yetu yanafaa kupanuka. Hatutakaa hivyo kila siku itakuwa imeniwacha nimepanuka. Even when I can't see it, he is working. Even when I can't feel it, he is working. Because he never stops working. Even when I can't see it, he is working. Even when I can't feel it, he is working. He never stops. He never stops working. Even when I can't feel it, you're working. Even when I can't see it, you're working. Because you never stop. You never stop working. Oh my God. Nani atakiri hayo maneno? You never stop. You never stop. You never stop working. Even when I can't feel it, you're working. Even when I can't see it, you're working. Because you never stop. Oh my God. You never stop working. Nani anasema, hebu rudia nyuma yangu, unamwambia Bwana. You never stop. You never stop. You never stop working. Even when I can't see it, you're working. Even when I can't feel it, you're working. Even when I can't see it, you're working. Because you never stop. You never stop working. Oh. Because I know you are a way maker, Miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. That's why I believe. Why? Because you are the waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Church, even when I can't feel it, He is working. I'm talking to people that will walk with divine confidence. Philippians chapter number 1, verse number 6. For I am confident of this thing, that he who began a good work of expanding me, of expanding my territory. Hata kama nyumba ni ya room moja, unaamini Mungu akuexpand. There is a work he began. The moment the word of God came, that word is able to give birth to something. Being confident of this thing, can you all of us read? That he who has begun a good work in me will complete it until the day of Jesus Christ. Natangaza hiyo kazi itakamilika in Jesus' name. Amen. Number 3, confession, confession, confessions, confessions. Wakati tulikuwa tukiokoka, tuliambiwa rudia nyuma yangu, tukaambiwa sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, siku ya leo, siku ya leo nimekubali wewe ni Bwana, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekubali ulikufa msalabani, niokolewe nisiangamie. Confessions. Can I tell you one of my confessions? Kanisa, can I give you an example? Mimi hii mwaka najua nitaendelea kuwe na wachawi kusiwe. Hii mwaka nitaendelea maadui wawe wasiwe. Hata uone smile kwa uso yangu. Hii mwaka nitaendelea shetani apende asipe. Kwa nini hauniulizi why are you that confident? Niulizeni. My confession. It is written. Having disarmed powers and principalities, Colossians 2:14. He disarmed the powers and principalities and he made a public spectacle of them. When Jesus died at the cross, the cross became the altar that cannot be compared with any other altar. Jesus became the sacrifice that cannot be compared with any other sacrifice. Because of what Jesus did at the cross, I am sure I'm a partaker of the victory of the cross. I confess I'm a partaker of the victory of the cross. Victory belongs to people like me. Victory belongs to people like me. Progress is my portion. Because it is written, you have stayed in one place for too long. I therefore agree with God. I will not stay. Yes, I am here now and I'm grateful to God. But I will not stay here for long. Come on. I confess. Hata sadaka, niliamua nitakuwa natoa tofauti. Kama unaamini Mungu hii mwaka unataka kuanza kutoa tithe ya 10,000 next week ama next month, leta hiyo tithe kama biashara imefika ama haijafika. No. Hello. Siku moja natembea hivi, as simple as it may appear, naona hoteli, naambia mke wangu, namuuliza, na hizi hoteli kwa nani wanaingiaga? Kamwambia tuingie. Kwa sababu kuna watu wanakuwaga na mentality nyingine ya shida. Na wazazi tafadhali, mtoto wako akikupeleka hoteli unanunuliwa chakula 5,000, wacha kumwambia angekulipia rent. Hati si hizi ni viatu mbili ama tatu. Wewe wacha. Kama hangekununulia, nani amekwambia angekununulia kiatu? Nikamwambia keti hapa. Anaangalia bill. Nikamwambia hizi hoteli ni za watu kama mimi na wewe. Ama nimeacha kuongea mambo ya kiroho, nimeingia kwa mwili. So kwa sababu umeokoka ukae vile unataka. Unakaa hivi unaenda unaangalia curtain za kwako unasema Na hizi curtain niliona mahali. Nani amesema nitakaa na hizi curtain miaka 2? Ni kama naongelesha mtu hapo. Unasema na nitabadilisha hizi curtain. Na unasema vile wameweka kibao hapa, kuna style niliona, kuna vitu zinaitwa curtain rods. Na mwenye anajua, kwani mnafikiria mnatembelea nayo kwa nini? Ndio idea yenye huyu ako nayo, oh, kwa hivyo ni possible. Huh? Mimi nilipoamua nitaishi nyumba iko na curtain yenye sieki uzi, sikuwa na pesa. Lakini niambia mke wangu nataka tuende tutoe hizi mbao na ni ya kukodisha. Tukatoa, nikanunua curtain rods bei rahisi, nikaunda. Yeah? Lakini unajua ilianza aje? Nilianza na kumwambia nyumba yenye tutaanza nayo baada ya ndoa, mimi hiyo nyumba nataka curtains zinakaa hivi. Do you know, hiyo nyumba tuliingia a certain lady, na tumetoka kununua curtains zenye zinakaa hivyo kwa sababu hatukuwa na pesa. Tukutana na lady akaniuliza, hiyo mmebeba zile curtain zenye mlikuwa mnafikiria ziko sawa, cheap, si mbaya, si ni kweli? Lakini kwa sababu nimekuwa nikisema na nimekuwa nikiconfess, ukiona curtain hizi vitu zinakaliaga na watu kama mimi. Unajua juzi niliambia baba yangu, na maneno yenye unaongea inatuzuilia kukubariki wewe. Anasema mimi kwa hii boma mimi siwezi taka mninunulie gari. Nimwambia wewe unatuzuilia. Ati wewe unajua gari ni ya nini kwa ploti wewe? Ndio sababu hata kwenyu watu wakinunuliwa gari wewe utabaki bila. Si ulisema kwa ploti, si uliconfess ukasema ai mimi naleta gari kwa ploti ya nini? Wewe tulia. Hata wakipewa magari kwa kazi yenu wewe utapatiwa, si umeconfess? Si umeconfess? Nilikutana na dada wa kanisa akaniambia, na by the way pastor, nimekuwa nikifikiria nyumba yako yenye unaingia baada ya harusi nataka kuweka curtain zote. Na ziliwekwa zote. Hii maisha ni sisi ndo tutazalisha. Hebu semeni amen. Ama nyinyi mtakuwa tu mnakula kwa sahani mzuri za hoteli? Hapana. Siku moja kasirika, enda nunua hizo vikombe unaonaga wakikunywa nazo. Na ukuje ukunywe maji, na ukunywe maji baridi nayo. Niki. Ati hii maisha mnaonaga, no ma'am, is it not so? Unaizalishia ndugu wako. Tukiwa tu wachanga nikajua, oh, naonaga watu ati kuna vile mnaeka ati chumvi, ati sukari, chocolate, kuna vile zinabebwa kwa kitu moja. Nikasema na hii kitu ni ya watu kama mimi na inaweza kuwa vizuri kwangu. Na nikaanza kuona ikiwa mzuri kwangu. Siku moja tukipita mahali kama nafikiria kuhusu hii kitu. Vitu zingine uzionagi juu hata ukubaliki ni zako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wangapi kuanzia leo kuconfess? Can I tell you what confession is? Confession is agreeing with what the word of God says. Agree. Agree. Can everybody say I agree? Nakubaliana na neno lako Bwana. Nitasimama na neno lako Bwana. Nimebakisha dakika 10 peke yake.
Nitasimama kwa neno lako Bwana, nitakubaliana na neno lako Bwana,
Nakubaliana na neno lako Bwana,
nitasimama kwa neno lako Bwana, nitasimama na neno Bwana,
nakubali.
Mlikuwa mungemaliza hadi mwisho. Msimame tu hapa because sijui kama nitaimba ingine. Lakini kuanzia leo kubaliana na neno. Kama mwaka ni wa divine expansion, Amini una expand. Amini una expand. Na muache tu kusema it is the year of expansion. Tafadhali kuwa specific. Unataka kuexpandiwa wapi? Yeah? Sasa mvua ikinyesha, I don't know nani aliniambia kama mvua inyeshe Unataka inyeshe ifanye? Itoe vumbi. Kuna watu mvua wanaomba mvua inyeshe vumbi itoke. Si vumbi itaenda? Kuna watu wanaomba mimea inyunyiziwe. Sasa wewe ni wapi unataka Mungu akuexpand? Ni nyumba yako unataka iongezeke? Na wacha nikwambie, kuna dada mmoja alisema, Mungu angalau nipatie hata ka plot ka 50 by 50. Huyo Mungu wa 50 by 50 ndo anaweza kupea eka. Mimi siombi kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Juzi pale kwetu kuna magari na nimekubaliwa kuyatumia anytime. Lakini mwaka huu nikaaminia Mungu yangu. Unajua nilifanya nini? Nilidownload ile gari nataka, niko nayo hapa.
Amen.
So mom, next time ukiniita nitakuja nayo. Sitakuwa nimetoka mission kama this time. Nitakuja nayo.
Amen.
Na nikiangalia hivi, naona nikiendesha because najua mpaka vile inakaa ndani. Na what scripture is there for me? What scripture is there for me? I will fulfill my promises. You will eat the good of the land in the land of the living.
Amen.
Eh? Those who are willing and obedient, they will eat the fruit of the land. Sasa hii ni matunda ya hii dunia. Semeni amen.
Amen.
Na baada ya kuchora nilienda matatu, nilifinywa kwa gari. Lakini the more nafinywa kwa gari nawaambia ni sawa, tuendeleeni tu. Naambia hivi tu bye. Ni kama sikuwa nimefinywa yangu yote ya kutosha kwa hii maisha. So before niende ni kama mnanifinya tu ya mwisho mwisho. Semeni amen.
Amen.
What is your faith? What is your declaration? Are we together? Hiyo ingine sasa nimalize. Conversations. Conversations. Biblia inasema kuna watu waliongea Mungu akawasikia na hakufurahia kwa sababu walikuwa wanaulizana ina faida gani kumtumikia Mungu. Na wengine wakaongea Mungu akafurahia waliomfana. Tafadhali, hebu kulingana na hii nimekupatia dakika moja, dakika sekunde 30. Hebu ongea na mtu kuhusu, na uongee na mtu kuhusu hii divine expansion. Dad, Reverend, mimi nataka kuongea na Reverend hii mwaka. No, we are having a conversation. Talk to someone. Hii mwaka I'm trusting God for expansion. I mean, it ni sawa na kani kama sahi nimefinywa. But one thing I know, one thing I know, there will be expansion. I don't know itakuja wakati gani, but I know this is the will of God for me. This one, I see it, I believe it to be part of my testimony as we cross over the year. Amen, sir. Conversation ni wewe unaongea na unaongeleshwa. Wewe ongei, ambia jirani yako akuongelesha. Wow, beautiful. Na kuambia mtu akikuja kukudiscourage unafunga masikio. Tuko pamoja? Hata kama hautafanya hivi, anza stories zingine. Kwa hivyo kuanzia leo hata conversations zikuwe ni za expansion. Ya mwisho, speaking. Kuna conversations na kuna kuongea. Speaking ni kama vile hata wewe unajiongelesha. Tafadhali hata ukijiongelesha, jiongelesha vitu za maana. Biblia inasema speak to the mountains. Speak to situations. Make sure you are speaking positive things. Huh? Mimi najua kwa sababu ya crusade already mshaanza kuaminia. I hope wale watu wenye wanaenda evangelism na dad mko mpaka na ile picha ya finally ile stage yenye daddy anapenda in the long run. Si mko na hiyo picha? Sasa nyinyi muizalishe, sio yeye peke yake wakiwa na mama. Are you together? Na ukisikia mtu anasema kitu yenye ni negative, mama alisema hata watu wenye tutakaa nao mwaka huu. Chunga, kama mtu ni nesea, tafadhali hatusomi page moja. Mimi page yangu ni hii kitu lazima ifanyike. I don't join discouragers. Babangu na mamangu, I know I'm online, waliachana miaka 3 iliyoisha. Kila mmoja nyumbani tukiketi na conversations, wanasema haiwezekani warudi. Mimi nimeishi kusema hadi wa leo. Na by the way, hii mwaka ndo wanarudiana. Sio juu ameniambia. Naona vile amepiga makofi. Ile no, mimi watoto wangu waezi wakaenda kutembelea kukaa peke yake na shosho yako. No.
No. Najua kuna zile zinasemekanaka it can never be, lakini hii vile naijua hii it can be. Unajua situations zinakuwa tofauti. Hii this can be. That is my that conversation zetu sikubaliki mtu ajaribu kuongea vibaya. Ati hawatairudiana. So speaking, make sure you speak a language that moves mountains. Speak life to situations. Are we together? Haya. Ni kama baada ya maombi ndio tumemaliza ibada. Lakini enda na hii. Si nimwambie vile mtatumia vinywa. Kwa hivyo you don't just talk anyhow. Kitu ambacho kitafanya kinywa chako kibaki na nguvu. Amen. Munisamehe leo nimewakosea juu ya masaa. Hizi dakika mbili zimetosha. Number 1, consecration. What makes your tongue remain powerful? Number 1, consecration. Chunga kile unaongea, chunga wale watu unasikia na kile unasikia na vile unaongea. Number 2, kwa hivyo consecration, chunga vile unaongea na wale unasikia. Si tushaambiwa hiyo? Are we together? Number 2, be full of the word of God in your heart. Kama hauna neno utakuwa tu unaongea anything from the mind. Lakini ukijawa na neno, mwaka huu amua kujawa na neno. Si ni kweli? Is that okay, church? Number 3, do not entertain negative thoughts. Wakati ni rahisi kufikiria wazo liingie, lakini usi entertain. Kuentertain kama ukae unaanza kuona biashara imefungwa, wamekuja wakaiba, hadi unaanza kuomboleza ukiwa Mungu, kwani umekubali wakaiba? Because kwa akili yako ishafanyika. Never entertain evil thoughts. Ni kama saa hii akili ikwambie na wewe hautafika kwa mlango, utatereza wewe. Tafadhali, hiyo ndio inaitwa spiritual warfare. Ukiona hivyo, piga rewind, replay, ujione ukiwa umefika kwa mlango na utafika. Number 5, have faith in God and exercise it. Have faith in God and exercise it. Number 5, prayer and fasting. Wakati tunaitwa kuja kuomba na kufunga, inaongezea upako. Hiyo ndio itafanya mu maintain hiyo anointing. And lastly, the company you keep. Everybody say amen. Tusimameni kwa dakika moja. Ni kama maombi tulishaomba na si lazima hii tuifanye tena. Simameni tu, everybody stand. Kila mmoja simama. Makoreba shanda raboko shataba. Rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimelisikia neno lako
Nimesikia neno lako na nimekubali.
na nimelikubali. Nisamehe
Nisamehe
kwa sababu ya kupuuza
kwa sababu ya kupuuza
nguvu za kinywa changu
nguvu za kinywa changu
na nikakosa kutumia haya maneno
na nikakosa kutumia maneno haya kwa njia ya kuzaa matunda.
kwa njia ya kuzaa matunda. Lakini kuanzia leo
Kuanzia leo nimekata kauli
nimekata kauli ya kuwa nabii wa maisha yangu, maeneo yangu na familia yangu.
ya kuwa nabii wa maisha yangu, maeneo yangu na familia yangu.
Roho Mtakatifu wa Bwana,
Roho Mtakatifu wa Bwana,
athiri maneno yangu,
athiri maneno yangu,
ongoza maneno ya kinywa changu.
ongoza maneno ya kinywa changu.
Nimekubali kuinuka kama nabii, nitazalisha na kujenga makusudi yako na neno lako.
Nimekubali kuinuka kama nabii, nitazalisha na kujenga makusudi yako na neno lako.
Amen.
Amen.
I don't know how you may want us to do it, ma'am. Yeah. Four. Kina mama. Oh, wow. Kina mama kujeni hapa mbele. Kina mama kujeni tu. Leo ilikuwa Jumapili yenu. Oh, hata mama ametokea. All right. Kina mama kimbieni, nyinyi ndio tunaombea. Oh. Ukikuja hapa kuja tu ukishukuru Mungu kwa sababu ya kusudi lake juu ya maisha yako. Just a calm one. Yeah. Nikai Bwana. It's okay. Kujeni tu. Kujeni tu. Uweponi mwako Nikae Bwana uweponi mwako, nikae Bwana. Kina baba tusimame tu tuombee kina mama. Na sasa munikubalie anyone that is a female akuje hapa. Is it okay, ma'am? Because they are also in the making. Wengine kujeni nyinyi wote. Kuna hawa tutuambia because ni kina mama wa hapa, na kuna wale ambao wanakuja kusema hata nyinyi mtafanyika kile Mungu anataka mfanyike. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nataka ushukuru Mungu kwa sababu ya maono haya ya PCCI. Shukuru Mungu kwa sababu ya kina mama. Just thank God kwa sababu ya department ya kina mama. Do that. Na Roho wa Mungu atawashukia wengine hapa. Kuna potential ambazo ziko ndani yenu zitafunguka saa hii tu right now. Thank you Holy Spirit. Welcome. Anza tu kushukuru Mungu kwa sababu ya kusudi ambalo ako nalo juu ya maisha yako. Oh my God. Nasikia ndani yangu ya kwamba Mungu atawatumia kama wakunga wa maono haya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu ni asante. Asante kwa sababu ya hawa ambao Mungu umewaita katika maono haya. Biblia inaongea kuhusu Yesu vile ambavyo kuna kina mama waliosimama na huduma. Asante Yesu. Wengine wamekuwa wakikutumikia katika haya madhabahu. Natangaza huruma zako Bwana. I speak for the mercies of God. Kodi zekilo baru shedebo kushatayama. There's something I want to play. I'm looking for it. Makaraba shederebo kushata. Makide koza kinama. Ma very good, it's coming. Very good. Yeah. Korebe shadarabo kushata. Makatarabe zekerebo kushekatayama. Mande ketekuze kinama. Nasikia ndani yangu Mungu ataachilia thawabu yake. In the mighty name of Jesus. Kile ambacho mnatumainia Mungu kwa sababu yake atakifanya katika jina la Yesu. Na ule upako unashuka juu yenu ni upako wa wakunga. The anointing to midwife. Kila kitu ambacho Mungu anatarajia kufanya katika haya madhabahu, nyinyi atawatumia kama wakunga. Na akiwatumia katika haya madhabahu ni kumaanisha mtasaidia kuzalisha hata vitu in the name of Jesus makwenyu. Kolibo shataparogadi. Come on, shukuru tu Mungu. Tafuta sababu ya kushukuru Mungu in the name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. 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 Wanaolia Bwana na kuomba, panguza machozi yao. Reba shakatala reboko shakatapa. Wale ambao wamebebeshwa mizigo na shetani ambayo inawazuilia kukutumikia vile inafaa, hiyo mizigo ishukishwe by the agency of the hand of God. By the hand of God in the name of Jesus. Wale ambao wamebeba mizigo hata ndani yao, your spirits are heavy, your hearts are heavy, kila uzito uondoke. Wengine ni huzuni wako nazo, ziondoke. Oh, thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Yule ambaye mmekuwa mkihudumia katika wiki hii in the name of Jesus, naomba watembelee kila mmoja katika hitaji lake, na hii department ya kina mama kuanzia leo muingie kiwango kingine. Oh, riba shakatala deba. Wale ambao wamelia machozi ya muda mrefu, hiyo machozi ifike mwisho in the mighty name of Jesus. Nyinyi kama kina mama ni wa baraka, na watangazia sio baraka hapa peke yake PCCI, ni wa baraka hata katika ndoa zenyu in the mighty name of Jesus. I activate the Proverbs 31 woman katika maisha yenu. Koriba shakatara debo kushikataba. Manda rekezike tike legediga zakatayaba. Bado nasikia waliowekwa mizigo ambayo sio yanyu. Wengine vichwa vyao ni vizito, ondolewa huo uzito katika jina la Yesu. Wengine yao kuna mzigo, you can still feel that you are, yani kuna uzito wowote. Roho Mtakatifu ndio huyo, ndio huyo anakuja kukushusha mizigo yote in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na ninatangaza karama ambazo ziko ndani yenu, hata zile zinaweza kuwa zimefungwa na makufuri, ikatike.
Nafungua kila uwezo ndani yenu. Kina mama ni watu wa maana. Nafungua ufaafu wenyu. Nafungua utumishi wa wote. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Inueni tu mikono yenu vizuri katika jina la Yesu. Kile ambacho Mungu alitamani kufanya na nyinyi wiki hii, natangaza kifanyike bila kuzuiliwa in the mighty name of Jesus. Kila mmoja atafanyika. Natangaza kila mmoja atafanyika. Watoto wenyu watawafurahia, vijukuu wenyu watawafurahia, wame zenyu watawafurahia. Wale ambao hawana wako confused, kuna direction wanaaminia Mungu, pokea hiyo direction. Pokea hiyo direction in the mighty name of Jesus. Hiyo mambo yote atafanya, lakini anaambia he is raising you as midwives in this ministry. Kile ambacho Mungu anatamani kufanya hapa, mtatumika kama pillars. Akatoba kata mandelekedebo koshekete bezoga digapa. Oh my God, natangaza in the name of Jesus, umoja hautaondoka kwenyu. Umoja hautaondoka kwenyu. I declare unity. Whatever you agree to do, you will do. Whatever you agree to do, chochote mtakachokubaliana kufanya kuhusiana na this mandate kitafanyika. Wakati wowote mnakutana kuomba, whatever you agree on, it shall come to pass. It shall come to pass. It shall come to pass in the name of Jesus. Wale wanaomboleza na wana uchungu kwa sababu ya ndoa zao, let the hand of God rest on you and rest on your marriage and rest on your family. Wale wanasumbuliwa na watoto wao, natangaza mkono wa Bwana uje na kuwe na turn around. When I declare the hand of God, the hand of God is able to undo and do whatever needs to be there in the mighty name of Jesus. Oh yes, thank you Lord. Mimi nasikia tu kile anataka kuwafanyia. Asante. Kuna wengine hapa wako na uoga, sijui hiyo uoga ni ya nini, itoke. Hiyo uoga itoke katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. And now because God has desired to make you midwives, just lift up your hand in 1 minute. Thank you, Holy Spirit. The anointing to midwife. The anointing to midwife. Thank you, Holy Spirit. Mutazalisha hiyo maono, mutazalisha mambo makubwa, mutazalisha kizazi, mutazalisha haya maono kiwango fulani. Yes, kwa dakika moja tu. Ambia Bwana, make me a midwife, a midwife, a midwife, a midwife. Mkunga, mkunga. Yani you will help the servants of God to push, to push. Na hapa naambiwa kuna wanawake kama wale ambao walisimama na huduma ya Yesu. Ninawaombea katika jina la Yesu. Kila mmoja ajue nafasi yake. Hakutakuwa na mashindano, hakutakuwa na kujilinganisha, lakini itafanyika. I still feel it, but something is lifting off. Yes. Holy Spirit, make the motive desired. Yes. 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 Positioning each one of them divinely, giving them the ability to hear you. Wengine wamechoka, fanya nguvu zao upya. Wengine wamefifia Mungu. Oh my God, revive them. Wapatie nguvu kama ya Debora. Wapatie nguvu kama ya Debora. Wengine wameona uchungu karibu wajiite.